Party leader Eugene Wamalwa. Again, we are here in Western Kenya, and for me, it's much more than a visit as a leader. It's a family visit to my cousins from the Western region, because all of us have families, and the people of Mulembe Nation are my cousins. So I come here in defense of my family, because shida ikipatikana kwanza unakinga familia. Na mimi nitakuwa si mtu mzuri nikiona familia yetu ikidhulumiwa, ikidanganywa, nikijua ni uongo nikose kuambia. Mimi nilikuweko William Ruto akifanya mkataba na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ili watu wa mkoa wa Magharibi wamuunge mkono, na yeye akaahidi yale ambaye atafanya akipata uongozi. Hii mkataba, the coalition agreement between United Democratic Alliance Party and the Amani National Congress on one part and Ford Kenya Party on the other, was signed on 5th April 2022, and I was present. Na hii mkataba ni mkubwa, siwezi soma kila kitu, but I will read a few areas that are important for my cousins to know, so that going to the next election, they make independent decisions. This agreement that was signed on this day is the greatest deception and conmanship that William Ruto, working with Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, conned and deceived the people of Western Kenya. And as we speak, this morning they were in Kakamega State Lodge, crafting deception and conmanship season 2. This coalition agreement is made on the 5th April 2022 between the United Democratic Alliance Party, hereafter called UDA, on the first part, and the Amani National Congress Party, hereinafter ANC, and Forum for the Restoration of Democracy, Ford Kenya. Whereas the founding member parties have resolved to participate in the general election scheduled in the Republic of Kenya on 9th August 2022 as a coalition of political parties bearing the name and style of Kenya Kwanza Alliance, abbreviated KKA. Whereas further, the founding party members consider each one of them as a distinct, independent, and equal partner, bringing into the coalition unique contribution. Hapo wakasikizana, tukaendelea hapo mbele, wakasema the policies and objectives is to entrench the culture of democracy through free, fair, transparent, and verifiable elections, and form an inclusive, responsive, and accountable government. Wakatoka hapo wakasema they will respect the system of devolved government, defend the functional dichotomy and distinctiveness of the two-tier national government and county government. Wakatoka hapo wakasema the supremacy of this agreement. This coalition agreement shall be the constitution of the coalition and binds all founding members, future member parties, and their respective individuals. Endelea. Sasa ile iko na utamu, ile inahusu nyinyi watu ya Western Kenya. Cause it's important. Wakasema there will be a party leaders forum. The party leaders of the founding member party shall constitute party leaders forum, which shall be the topmost decision-making organ of this coalition. The party leaders forum shall be chaired by the presidential candidate of the coalition, with the party leaders of the other member parties being equal members of the forum. Tangu William Ruto achaguliwe, this forum has never met, and Musalia Mudavadi and Wetangula have never demanded a meeting so that they can make decisions. Kutoka hapo, na ndio ya maana, sharing of leadership of parliamentary committees. Subsequent to the general election of 9th August, the founding member party shall allocate positions of responsibility, leadership, particularly the positions of chairpersons of parliamentary committees of the National Assembly and the Senate. Pro rata depending on the number of National Assembly or Senate seats Won by each founding member party and depending further on the need to achieve an inclusive government. Hiyo haikufanyika. Watu ya Western hakuna kitu walipata iko na maana. Sharing of national government responsibilities. Ikasemekana ya kwamba that ANC shall nominate the Prime Cabinet Secretary for appointment by the President of the Republic of Kenya. Baadaye ikasemekana ya kwamba Ford Kenya shall nominate the Speaker of the National Assembly for election in accordance with the Constitution. Mimi ningetaka niambie watu ya Magharibi, hayo makubaliano mawili peke yake ndiyo William Ruto ametimiza kwa Magharibi. Akamteua Musalia Mudavadi kuwa Prime Cabinet Secretary, hiyo akatimiza, na akamsaidia Wetangula akakuwa Speaker of the National Assembly, hiyo pia ilifanyika. Mambo ingine yote ilikubali of Western Kenya within the electoral period starting 2022 and ending in 2027 on a priority basis. A. Completion of all existing, incomplete, or stalled bitumen road projects within the aforesaid counties of Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, and Trans Nzoia. Hiyo, none of those projects, none, including hii iko hapa karibu ya kwenda Navakholo, hakuna ambaye imekwisha hata moja. Number two, construct a cumulative 1,000 kilometers of new bitumen roads. On top ya kumaliza zile zilikuwa zimekwama, wakakubaliana kilomita 1,000 mpya ya lami katika mkoa wa Magharibi. Number three, allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory, as well as other sugar factories. Instead, William Ruto akitumia Wahindi akanunua hizi faktoria zote mbili. Alikuwa walete equipment mpya to modernize, walipe wafanyikazi, walipe wale wako na madeni, lakini badala yake hata kama iko mkataba, akatumia Wahindi kama proxy, akanunua hizo faktoria zote mbili. Factory ya Mumias ni ya William Ruto, factory ya Nzoia ni ya William Ruto. Number four, establish manufacturing, fisheries, agro-processing projects as may be resolved by the Party Leaders Forum. None has been initiated because this Party Leaders Forum has never met 4 years down the line. Number five, the development projects herein specified are priority projects which shall be implemented alongside other projects. Ikakubalika mambo ya kuunganisha stima, mambo ya dams na mambo ya kuwekea wananchi maji ya kukunywa na ya kulima. None of that has ever been done. So mimi nataka niseme hii program, mimi nilikuwa hapo lakini sikuwa na kidole, lakini nilikuwa shahidi. Ikawekwa kidole by William Ruto, party leader UDA, Musalia Mudavadi, party leader ANC, Moses Wetangula, party leader Ford Kenya, ikakuwekwa na Veronica Maina, Secretary General UDA, Simon Gikuru, Secretary General ANC, and Christianus Wamalwa, Secretary General Ford Kenya. Na hapa chini, I, Professor Kithure Kindiki, being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner of oaths appointed under Section 2 of the Oaths and Statutory Declarations Act, Cap 15, the laws of Kenya, hereby confirm and attest that I was present at the signing of this agreement and saw and witnessed the aforenamed persons append their respective signatures hereunto, thereby executing this agreement on the date here above stated. Kwa hivyo Wetangula na Musalia hawezi ruka hii agreement. Soprano mwenyewe ndiye aliweka kidole kusema amewaona wakiweka kidole. Sasa watu ya Western Kenya, I want to talk to you as your cousin. This is the greatest conmanship and deception since independence against the people of Western Kenya by William Ruto, Musalia Mudavadi, and Moses Wetangula. The only clauses of the agreement has been honored ni kupatia Musalia kazi.
ambayo ni yake na bibi yake na watoto wake. Ile ingine imefanyika ni ya Wetangula kupata kazi ya mabibi zake na watoto wake. Hao watu wengine wote wa Western Kenya wamekunywa maji. Sasa tunaongea saa hii inatengenezwa agreement ingine ya mwaka ujao. So if William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula have not honored this agreement with the people of Western Kenya, it will be foolish, my cousins, to be deceived that another agreement can help the people of Western Kenya. It will not happen. It's a con. It is deception. Nimesikia Musalia akisema, oh, huyu Gachagua amekuja hapa Western kuambia watu hawajafanyiwa kazi na yeye alitolewa ofisi, kwa hivyo hawezi wasaidia. Kuhitaji mdomo ya kusaidia watu ukuwe ndani ya ofisi. Hata ukiwa nje ya ofisi ndio uko na ile mdomo kali ya kusema maneno ya ukweli. Hata barabara ya kwenda Mululu ambaye Uhuru Kenyatta alisema ijengwe, pahali Musalia anakaa haijajengwa, sasa ni mwaka 4. Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40. Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake si ujenge kwanza, si ndio? Kwa sababu wewe unaongea mambo ya mbali ya Kalonzo. Kalonzo is not part of your government. Musalia Mudavadi is your prime cabinet secretary. Barabara alipewa wakati ya Uhuru Kenyatta, mwaka 4 hujajenga. Kabla uongee mambo ya Kalonzo, mambo ya Ukambani, saa hii wewe uko Western, utatue hiyo maneno. Kwa hivyo mimi nataka kuambia our cousins in Western Kenya, woe unto you if you can trust that Musalia Mudavadi and West and Wetangula can organize anything to the benefit of the people of this region. The only thing walisukuma ni kazi yao, ingine yote wameshindwa. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukasa hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia bana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetangula, akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana, mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida, nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi, na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu. Huyu Salasya kijana mdogo, akili imejaa kwa kichwa yake, kwa sababu huyu Salasya aliniambia mimi nasikia unasema watu ya magharibi wapewe ile waliahidiwa. Mimi siwezi fukuza wewe kwa sababu ile unaongea ni ya kusaidia watu ya Mulembe Nation. Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya. Nikimalizia, mimi nihakikishie nyinyi watu ya Mulembe Nation, tulitembea na nyinyi Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Let history repeat itself. Watu ya mlima na watu ya Mulembe tutembee pamoja na tutapata matunda na maendeleo itapatikana. Mnajua ya kwamba serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilibadilisha Kenya. Let us work together. Msikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town, ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu, si ndio? Si itaendelea kuguruma. The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem.
Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo, umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongeleshe Kakamega, kuna kitu umebadilisha. Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega, na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto. And we are asking the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.